Naitwa His Greatness Garang Delarue Palarudhi. Ningependa ni address hii mambo ya health crisis. Mimi nataka kusema hivi. Serikali ya William Samoei Ruto inafaa iangalie ya kwamba Wakenya wanastahili kukuwa na afya. Sasa hii ukienda Kenyatta, uende Mama Lucy, uende hospitali yoyote Kenya hii, Wakenya wanakufa na sisi wenyewe tunalipa ushuru. Tunataka mtuambie ushuru yetu inaenda wapi, ama tuache kutoa ushuru ndio tuweze kujitibu. William Samoei Ruto, hii shida yote ni yako, sio ya minister. Minister pia ana receive orders kutoka kwako. Ungesema leo pesa iwachiliwe kwa mahospitali, kwa madaktari, hatungeona hiyo strike yenye tunaona katika nchi yetu. Lakini kwa sababu mumekalia hiyo pesa, mnatembea tu hapa na pale, zingine mnajivinjari tu nayo katika mahoteli. Tafadhali ninawaomba serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, mlituahidi mkatuambia ya kwamba hakuna Mkenya yote atakufa kwa serikali yako, hakuna Mkenya yoyote atakosa dawa katika mahospitali. Lakini sasa hivi tukienda katika hospitali zetu zote, madawa zinauzwa kwa wagonjwa. NHIF sasa hii ukiangalia, Wakenya wanalipa kila siku, lakini bado wanalazimishwa kulipa ada zingine za hospitali. Hiyo ni Kenya gani mlituahidi? Kwa hivyo mimi ninawaomba mfanye hila ili Wakenya waokolewe, kwa sababu wanakufa ni kana kwamba wana serikali, kana kwamba hawakuchagua serikali yoyote, mtu yoyote kama rais. Mambo ingine, swali la labda nani anaweza kuwa running mate ya Stephen Kalonzo Musyoka? Mimi nataka kusema hivi, na nilisema huko nyuma, candidate wangu 2027 ni Stephen Kalonzo Musyoka. Running mate wake, na nilisema running mate wake na akuwe kijana barubaru, akuwe kijana mwenye ako na nguvu, akuwe kijana yule mwenye atakuwa anaonyesha mzee kama amekosa focus, anamuonyesha hapa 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 tunafaa tufanye hivi. Huyo sio mwingine bali ni Paul Ongili, Babu Owino, kwa sababu Babu Owino hata sasa ukiangalia Infotrack juzi ilitoa Babu Owino akiwa namba 1 katika kinyang'anyiro cha kiti cha gavana wa Nairobi. Ukiangalia performance ya wabunge, Babu Owino amechukua nafasi tena mbaya sana, ameshinda wabunge wote wenye walichaguliwa katika jamhuri yetu ya Kenya.
Ako pia Wandayi.
Kwa hivyo ninasema running mate wa Stephen Kalonzo Musyoka kama 2027 ni Babu Owino, His Excellency. Mambo ingine ni kuhusu hao wabunge wetu au viongozi wengine wenye wanaogopa media. Mimi nataka kuambia nyinyi viongozi, wacheni kulala bwana. Raila haitakuwa ni kila kitu Kenya hii. Nyinyi pia lazima muonyeshe uweledi wenu, lazima muonyeshe ya kwamba mnaweza. Mtajulikana vipi kama mwezi kujitokeza kukemea zile zenye serikali inafanya mbaya katika taifa letu? Lazima mujitokeze vyenye baba Raila Amolo Odinga alianza wakati wa baba yake. Kama Raila mwenyewe alikashifu mpaka baba yake, wewe huwezi hata kashifu Ruto, kwani Ruto ni baba yako? Wewe mujitokeze, mutetee Wakenya. Wakenya sasa wanakufa kila mahali, sio njaa, sio El Nino, sio mvua, sio strikes, lakini nyinyi mumekaa tu, mnataka tu mufanyiwe hivi na hivi, muambiwe imesaa tengenezewa, kujeni mkule. Kenya gani? Kwa hivyo ninawaomba nyinyi viongozi wetu, mlichaguliwa mrepresent haki ya Wakenya, jitokezeni mutetee Wakenya. Asanteni.
Before Omosh amalizie, wewe.